Nguvu hii ya Roho Mtakatifu tutamtumikia Mungu kwa usahihi na kwa ufanisi. Hakuna jambo lingine ambalo ni zaidi ya kuwa mashahidi. Halipo. Ndiyo makusudi ya kujazwa nguvu, ni kuwa mashahidi, nanyi mtakuwa mashahidi hapa kuanzia kwenu hapa Yerusalemu, Uyahudi yote hii, Yudea mpaka mwisho wa nchi. Haleluya! Kuwa mashahidi. Yesu akitaka tuzifanye na wewe kazi zake. Nanielewa watu wa Mungu? Je, ilikuwaje siku hiyo? Hebu twende tukaone sasa ilikuwaje siku hiyo. Haya, soma Matendo ya Mitume hapo 2, hebu anzia 1 tuone.
Neno lake linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio, ndio,
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio,
Ukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
ndio,
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Wapathi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akisimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkalisikilize. Lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Amen. Ishia tu hapo. Jamani, hawa watu siku wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, walikuwa wamekusanyika, wako pamoja, wako kwenye chumba wakiendelea kuomba, wanasubiri ahadi. Neno linasema hivi, ghafla ukatokea upepo kwa uvumi mkubwa mno, kwa nguvu, kile chumba kikajaa upepo, na mara zikawatokea na ndimi za moto zilizogawanyika, wote zikawakalia kila mtu, wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha, kila mtu kwa namna ya pekee Roho Mtakatifu alivyomjalia. Kwa hiyo ndimi zao zikabadilika, wakaanza kusema kwa lugha zingine, kila mtu alivyojaliwa kutamka. Ndio maana ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, niliwaambia siku ya Alhamisi, nguvu za Roho Mtakatifu ni za ubinafsi. Atakavyojazwa mimi sio atakavyojazwa huyu, ni za ubinafsi. Mimi naweza nikajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, sijui Kiha, lakini nikaanza kuongea Kiha vizuri sana.
Haleluya. Hey, sijui Kirundi lakini nikaanza kuongea Kirundi kizuri sana. Au naweza ukaanza kuongea Kijerumani. Bibi mmoja alijazwa Roho Mtakatifu akaanza kuongea Kifaransa cha ndani. Haleluya. Alikuwa anaongea Kifaransa cha ndani, hakusoma hata A E I O U hakusoma. Mwingine alijazwa Roho Mtakatifu, yeye alijazwa kwa njia ya kucheka. Yaani anacheka, anacheka, yaani kucheka hakukatiki. Sio kwamba amepagawa, amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ni namna yake. Anacheka, anakuwa mtu wa furaha, yaani kucheka. Kumbe ndani Roho Mtakatifu anamuombea. Kwa hiyo watu wakashangaa, wakasema ni nini hii jamani? Ni nini mbona haijatokea asubuhi hii? Hawa watu nini? Wamelewa mvinyo. Hebu mshike mwenzako mkono, shike mwenzako, mwambie hivi, ulewe Roho Mtakatifu. Mwambie ulewe Roho Mtakatifu. Haleluya! Jamani, tulewe Roho Mtakatifu, tulewe Roho Mtakatifu, sio tulewe mvinyo, tulewe Roho Mtakatifu. Bwana tujaze nguvu za pekee, tunene kwa lugha, ndio tunene kwa lugha ambazo hatuzijui sisi. Hao watu wakashangaa, jamani, ni asubuhi wamelewa. Petro anaambia hapana, hajalewa hawa watu wamepokea ile ahadi ya Yoeli aliyosema, siku za mwisho nitamwaga Roho wangu kwa watu wote, kwa watu wote. Ni ahadi, ni ahadi, na neno linasema tangu siku ile wajazwe Roho Mtakatifu, hawa watu maisha yao yalibadilika. Jamani, ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu maisha yako yanabadilika. Haleluya! Maisha yako yanabadilika, unakuwa kiumbe kingine tofauti. Kwanza unatiwa nguvu na ujasiri wa ajabu, aibu inaisha. Haleluya! Aibu inafanyaje? Inaisha. Unakuwa jasiri wa pekee, hata watu wamejaa mpaka mwisho kule, hata watu wawe elfu sijui na ngapi kule, hauwezi ukaogopa mbele ya watu. Hawa watu walijaa nguvu za Roho Mtakatifu wakawa majasiri. Halafu wale watu wanasema huyu si Petro. Tunawajua watu hawa ni watu ambao wasio na elimu. Leo hii kwa nini wamekuwa majasiri wa namna hii? Wananena maneno ya Mungu wakiwa wamejaa ujasiri. Ukifikiria Petro kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu alimkana Yesu, si ndio? Haleluya! Kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu alimkana Yesu wakati wa mateso, lakini alipojaa nguvu za Roho Mtakatifu walikuwa mashujaa, hawaogopi. Haleluya! Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume 4 ile kwamba hata wakajaribu kuwazuia, jaa ujasiri. Haleluya! Unakuwa jasiri, hauogopi hata awepo mkuu sijui wa mkoa awe nani, unapiga neno tu bila kuogopa, maana Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anabadilisha, anamfanya, anamtengeneza, anampa roho ya ushujaa. Alikuwa anafundisha hapa mwalimu wa shule ya maandiko na wanafunzi juu ya Paulo. Paulo eti anamtolea unabii Agabo. Anamwambia mtu huyu atakapofika Yerusalemu eti atafungwa, atateswa, atafanyaje?
Mshike mkono mwenzako, hebu muulize, wewe hivi wewe huwa una tamaa ya pesa au ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu? Hebu muulize. Amesemaje? Muulize, wewe huwa una tamaa ya pesa au una tamaa ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu?
Benja, mimi vyote.
Anasemaje? Ana tamaa ya pesa. Ana tamaa ya pesa. Vyote. Eti wazee wa kanisa, una tamaa ya pesa au una tamaa ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu? Na wazee wa kanisa wananiambia vyote ni vizuri, vyote, ila mimi ninasema cha kwanza mjae nguvu za Roho Mtakatifu. Mkijaa nguvu za Roho Mtakatifu, pesa zitakuja tu, zitawafuata, zitawafuata. Maana ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu unapewa na kibali, unapewa na kibali mbele za Bwana. Maana yake wewe tayari umekubalika, umeshakuwa mwana wa Mungu, na wana wa Mungu ndio warithi wa mali za Baba. Kwa hiyo cha kwanza ni kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Pesa itafuata, itakuja yenyewe tu, itakufuata. Kumbe nimewajua, kumbe. Haleluya jamani, haleluya. Hebu tuone, ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu unakuwaje? Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu unakuwaje? Au andika kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu ziko nyingi, nitataja tu baadhi na zingine tulijifunza siku ya Alhamisi, kazi za Roho Mtakatifu, lakini mimi nitakupa baadhi tu. Ya kwanza, kazi ya Roho Mtakatifu, yeye hutuhakikishia kuwa sisi ni watoto, ni watoto wa Mungu, ni watoto wa Mungu. Kazi yake yeye ni kupiga muhuri, anakupiga muhuri, muhuri ulioandikwa huyu ni mwana wa Mungu, anakupiga muhuri. Kazi yake yeye ni kwenda kwa Mungu kumwambia hivi, huyu ni mtoto wako. Unaona faida ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu? Yaani Roho Mtakatifu anaenda kukutambulisha kwa Mungu mbinguni, anaenda kumwambia hivi Mungu, Baba, huyu Daniel huyu ni mtoto wako. Anaenda yeye Roho Mtakatifu mbinguni kukufahamisha kwa Baba kwamba huyu ni mwanao. Mtambue Mungu kuanzia leo, huyu ni mwanao. Kwa hiyo kazi yake yeye hututambulisha kwa Mungu kuwa sisi ni wana. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie una habari na wewe Roho